Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe juu yenu watazamaji wote Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo na nchi zile tunazopakana nazo na duniani kwa ujumla, mabara yote, karibuni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, ni mtaalamu wa elimu ya namba, ni mtaalamu wa utabiri wa elimu ya nyota na ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto mbalimbali na ushauri mbalimbali na maombi mbalimbali. Ungana nami katika utabiri wa mwaka huu wa 2018 katika kuelezea yatakayotukia katika dunia kwa ujumla. Mbali na yale matukio ya kila nyota, haya ni matukio ya ujumla. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Walio katika matatizo mbalimbali tunaombea Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao yote. Kila jambo lina mwanzo wake na kila jambo lina mwisho wake. Mwanzo wa jambo ndio mwelekeo wa hitimisho wa jambo husika. Katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa tunaonana na kusikia mambo tofauti tofauti. Yapo mambo tunayoyaona na kuyasikia tumeyazoea, na mambo mengine hatujayazoea, na ndio kujifunza kunapoanzia hapo, ndio mwanzo wenyewe tukiuanzia hapo. Mwaka huu wa 2018 utaanza siku ya Jumatatu. Siku hii ndiyo itakuwa mwanzo wa mwaka huu wa 2018. Kawaida wataalamu wa kubashiri mambo mbalimbali waanza kueleza mambo mbalimbali pia. Hatutengani katika mitazamo ya kuhesabu mwanzo wa siku inayoanzia kwa mwaka. Muhimu kwa kila mtaalamu ajue kanuni za hesabu ambazo zinakubalika kitaalamu, yaani ziwepo hoja maalumu za huo mwanzo wa kila jambo. Siku ambayo imeanza katika mwaka huu wa 2018 inatuashiria matukio yetu viumbe wote ulimwenguni kama nitakavyofafanua. Siku ya Jumatatu inatawaliwa na nyota ya Kaa. Siku hiyo ipo wingu wa saba ambao tunaunasibisha na dunia. Asili ya nguvu ya nyota hiyo ni maji. Kwa utaratibu wa kujua vizuri au kwa kujua uzuri wa siku na ubaya wa siku ni kuzikutanisha hesabu mbili, yaani hesabu ya jua na hesabu ya mwezi. Kwa hiyo utaona husika itakuwa si siku nzuri au ni siku nzuri. Watu wengi wamekuwa wakitaka kujua siku mbaya ikoje na siku nzuri ikoje. Kwa kuwa huwezi hukumu siku ni mbaya kwa kila siku hiyo, la hasha. Pia nyota ambayo inaongeza nguvu katika utawala wa matukio yetu iliyopo itaonekana upande wa magharibi. Nyota hiyo ipo ni yenye asili ya nguvu ya upepo. Kwa hiyo utaona siku inayoanza kutawala mwaka huu wa 2018 ni siku ya Jumatatu, na tukasema Jumatatu inatawaliwa na nyota ya Kaa. Kaa ina asili ya nguvu ya maji. Lakini mwaka huu wa 2018 unatawaliwa na nyota iliyokuwa upande wa magharibi, ambayo asili yake ya hiyo nyota ina upepo. Kwa hiyo utaona kuna upepo na maji ndani ya mwaka 2018. Kwa ajili hiyo utaona maji na upepo kuna tofauti kubwa ya kuwepo utulivu kwa viumbe, bali utulivu utapatikana itakuwa kwa neema zake Muumba wetu. Na hapa ndipo umuhimu wa kuongeza kufanya maombi mara kwa mara, tuyatekeleze kila mtu kwa hali yake, kwa uwezo wake, ili tuweze kuishi kwa amani. Upepo na maji ni vitu havitengamani, ni vitu havikai pamoja. Sasa tutaangalia mwanzoni, inatuashiria ni mwaka wenye baraka na ni mwaka wenye afya kwa viumbe. Alafu ndani ya mwaka huu kutatokea matukio ya kupatwa kwa mwezi, itakuwa ni mara mbili. Mwanzo itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2018. Tukio hili litajitokeza zaidi bara la Ulaya Mashariki huko ya kaskazini, bara la Asia, Afrika ya Mashariki, Amerika ya Kaskazini. Tukio hili ni litakaa kwa muda wa masaa mawili, yani mwezi utakuwa umekamatwa wote. Kwa kawaida kuna kukamatwa nusu na kukamatwa mwezi mzima. Si mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, yani mduara unakuwa umekamatwa nusu au ule mduara unakuwa unakamatwa wote. Alafu kisha mara ya pili tukio hilo litatokea tarehe 27 ya mwezi wa 7 mwaka 2018. Zaidi litaonekana katika bara la Ulaya na Asia, Afrika, Australia na kusini ya ndani kule ya kaskazini ya Amerika.
Hii litachukua masaa 6 au masaa 2 mpaka saa 1 kutegemea huo ukamatwaji wake, kwa sababu nimetaja mabara tofauti tofauti. Kupatwa kwa jua ni tukio litalotokea. Mwanzo tumeeleza kupatwa kwa mwezi, sasa tunaelezea kupatwa kwa jua ni tukio litakalotokea tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2018. Hii itakuwa ni nusu, itaonekana zaidi upande wa Amerika ya Kusini na maeneo ya jirani ya huko huko Ulaya. Na tukio la pili itakuwa ni kukamatwa jua tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2018, nalo itakuwa ni kiasi tu, hasa upande wa Amerika ya Kusini na Australia na maeneo ya bahari ya Hindi. Na tukio la kupatwa jua litatukia tena tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2018, nalo itakuwa ni nusu, hasa zaidi ni Ulaya na bara la Asia. Kwa hiyo utaona kukamatwa kwa jua itajitokeza mara tatu, tofauti na kukamatwa kwa ya mwezi itakuwa ni mara mbili. Na baridi, haya ni matukio yatajitokeza ndani ya mwaka huu, au theluji itaongezeka maeneo mengi zaidi. Mvua zitaongezeka ambazo zitaongeza kuimarisha mimea, mashambani pia kutapendeza na misituni kutapendeza kutokana na hali ya mvua hiyo. Hali hiyo itaongeza zaidi wadudu waharibifu kwenye mazao na misitu hiyo. Baada ya kutukia hali hizo, baada ya muda ujao hali itaimarika zaidi. Ni maana itakuwa hali imechafuka, lakini baadaye wale wadudu waharibifu watapotea na hali itakuwa ni nzuri zaidi. Na hali hizo zitatukia kwa kuwa asili ya siku ambayo inatawala na nyota ni kaa. Hii kaa asili yake ni kubadilika badilika, hasa ukikumbuka nyota zilio katika utawala wa mwaka huu ni aina mbili kitabia. Tabia ya kwanza ni ya maji na tabia ya pili ni upepo. Na jambo jingine, watawala wengi katika dunia watapungua nguvu zao, hali ambazo zitaongeza hofu kubwa katika utawala waliomo, hasa katika watumishi wao na watoaji hukumu wao. Na kingine ni uzuaji wa mambo, pia kutajitokeza kwa wingi. Hali hiyo itahusisha kila eneo, watu wataongea mambo yasiyo ukweli na matamshi mbalimbali yasiyo ukweli. Hii ni kutokana na asili ya nyota hizo ambayo tumesema maji, kaa iko kwenye asili ya maji na maji huwa hayatulii, kuna kupwa na kupungua, na pia upepo vile vile huwa hautulii sehemu moja. Haya ndio yamepelekea tukaona hali hiyo. Na kisha matukio ni maumivu na maradhi ya vipindi itajitokeza zaidi maeneo mengi. Hali hii itasababisha magonjwa makali ya kukohoa na kifua. Na mwaka 2018 ndoa au miunganiko itaongezeka zaidi. Wakulima wataongeza bidii katika ukulima wao. Wasafiri wataongezeka pia, safari zitakuwa ni nyingi. Wajawazito wataongeza namba pia, watu watazaa kwa wingi. Vifo pia vitakuwa kwa wingi, haswa kwa watu waliokuwa mashujaa wakubwa na wale waliokuwa wasomi wakubwa wakubwa. Mwaka huu, mwaka 2018, inaashiria vurugu kubwa zaidi kwa kuwa maji na upepo si marafiki na ndio nguvu za asili ambazo zinazotawala kama nilivyoelezea mwanzoni. Pia wawindaji watanufaika zaidi, japoni mwisho mwa mwaka au katikati ya mwaka wanyama wataangamia zaidi. Namba ya mwaka huu kwa utaratibu wa elimu ya namba ni namba 2, ambapo ukiangalia 2018 unachukua 2 kujumlisha 0 kujumlisha 1 kujumlisha 8, jumla utapata ni namba 11, na namba 11 unafanya 1 jumlisha 1 ni namba 2. Kwa hiyo namba 2 ndio namba ambayo inayotawala mwaka huu. Na katika mfumo ule wa sayari namba 2 iko kwenye mwezi, ambapo mwezi ndio inatawaliwa na nyota ya Kaa, na nyota ya Kaa ndio tulioelezea inayotawala. Kwa hiyo watu wote ambao waliozaliwa katika nyota ya Kaa mwaka huu wana nafasi nzuri, na kadhalika tutaangalia namba hii inatawaliwa na sayari ya mwezi kama nilivyoeleza moon, ambayo sayari hii ndio inatawala siku ya Jumatatu. Kwa hiyo watu watakaobahatika zaidi ikiwa hawana mikosi katika mambo yao au katika miili yao ni wale waliozaliwa mwaka 1978, na wale waliozaliwa mwaka huo, ina maana mwaka huu 2018 watakuwa wametimiza miaka 40. Ina maana mwaka huu ndio mwaka wao wa mavuno, yani destiny. Kawaida unapozaliwa kuna kila mwaka wa mavuno.
Kwa hiyo ukiona hukuvuna, maanake itakuwa umeharibikiwa kwa kuwa hukuangalia nini cha kufanya, kama vile wakulima wanavyofanya, wanalima, wanawekea maji, wanamwagilia maji mazao, lengo ni kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo wale waliozaliwa 1978 kama mwaka huu wa 2018 hawakupata au hawatopata, ni kutokana na uzembe wao au kutokuwa makini wao wenyewe kwenye mambo yao ili waweze kupata mwaka huu. Na ikiwa wamekosa kujiandaa tangu siku hizo zilizopita, basi mwaka huu mavuno yao yatakuwa sio yenye maana. Na wale ambao walizaliwa mwaka 1985 mwaka huu ina maana wametimiza miaka 33 ambao ndio mwaka wao pia wa mavuno. Na wale ambao waliozaliwa mwaka 2000, kwa hiyo na wenyewe mwaka huu ni mwaka wao mzuri. Katika kuhitimisha matukio yote kwa mwaka huu, kama ilivyo katika hesabu za mwanzo wa mwaka huu 2018 mpaka mwisho wake, tunashauri tena watu wavae jiwe maalum linaloitwa Moonstone. Moonstone, jiwe hili lina faida zake nyingi kwa mvaaji, ikiwemo kupata utulivu wa akili na mafanikio ya akili zake na kutuliza akili pia. Kwa hiyo hii na washauri watu wakivaa kwa utaratibu ule wa kisayari, basi watapata utulivu wa akili zao. Watovaa kito hicho ni vizuri wakafahamu watapata usingizi mororo, watapumzika vizuri, mapigo au mzunguko ule wa damu zao katika miili yao, basi hali zao zitakuwa ni nzuri. Pia ni vizuri kwa wavaaji wa vito hivyo uzingatiwe katika utaratibu wa sayari husika. Sayari husika tumetaja ni kaa. Kwa kuwa vitu tunapovitaja inakuwa ni muhimu tunufaike navyo, au tunapovihitaji au tunapovivaa lazima tunufaike navyo kwa yule anayevivaa. Watu wengi wanavaa vito pasina faida, kwa hiyo lazima uvae vito vikuletee faida. Na pia tunaweza kuvaa kito kingine ambacho kinaitwa pearl. Pearl ni lulu. Vito ni vile vinavyochimbwa katika ardhi, lakini pearl inapatikana katika maji. Kwa hiyo pearl inapatikana kwenye bahari. Vito hivyo vitapendeza zaidi kuvaliwa na watu waliozaliwa tarehe hizi nazozitaja sasa ndani ya mwaka huu au nje ya mwaka huu, kwa kuwa ndio vimenasibiana nao. Tarehe 2, waliozaliwa tarehe 2 ya mwezi wowote mwaka wowote, tarehe 11 mwezi wowote mwaka wowote, tarehe 20 ya mwezi wowote mwaka wowote, na tarehe 29 mwezi wowote na mwaka wowote. Wakivaa ni watu niliotaja wa nyota wa kito kinachoitwa moonstone au pearl. Ni muhimu kuzingatia utaratibu wa kuvalishwa kwake. Usije ukavaa kito kwa sababu umepata pesa, umeenda kusherehekea sherehe unayojua mwenyewe, ukajua ndio utapata bahati zake. La, vito vina nguvu zake ambazo zinaendana na sayari, sayari zinaendana na tarehe za kuzawa kwetu. Kwa haya naomba niishie hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka katika nchi yetu ya Tanzania na katika nchi ambazo tunazopakana nazo na majirani wetu na rafiki zetu na mabara yote ya duniani kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania na Afrika na dunia. Ni mimi mtabiri wenu wa nyota na tiba Maalim Abalhasan Jumar. Namba zangu ndo kama hizo. Kwa yule mwenye maswali mbalimbali awasiliane na mimi bila tatizo lolote. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana.